Naam, na tukitoka katika habari za dunia tutupie jicho kampeni za uchaguzi DRC, ambapo mwandishi wetu Austeri Malivika anatuarifu kwamba tume huru ya uchaguzi nchini humo inasema kwamba sasa kila kitu kipo tayari kwa ajili ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Disemba 23. Norbert Katintima Basengezi, kiongozi wa tume hiyo, amewahakikishia wapiga kura kujiandaa na kujitokeza kupiga kura ikiwa ni haki yao ya msingi. Kwako Malivika.
Akizungumza na Sauti ya Amerika kunako uwanja wa ndege akipokea helikopta kutoka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambazo zitasaidia CENI kupeleka vifaa vya uchaguzi sehemu ambako hakuna barabara, Norbert Katintima asema kwamba tume huru ya uchaguzi kwa sasa ipo tayari kwa kila kitu kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika bila shida yoyote Disemba 23, yaani katika wiki mbili.
Mwaka jana tulisema kama tutafanya uchaguzi tariki 23 Disemba, kuna baki leo siku 12.
Hawa ni marubani kutoka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambao wao ndio wanaongoza ndege hizi ambazo zinasaidia tume huru ya uchaguzi kuhakikisha kwamba vifaa vya uchaguzi vinafika kwenye vijiji ambako hakuna barabara. Norbert Katintima anasema kwamba hii inahakikisha kwamba uchaguzi utafanyika bila shaka.
Benye bako na macho leo baone kama haturudi nyuma, tunasonga mbele.
Ifahamike kwamba tume huru ya uchaguzi ilipata magari kutoka jeshi la Kongo FARDC wiki iliyopita, magari ambayo inatumika katika sehemu ambazo zina barabara mbaya. Upande mwingine, kampeni zikiendelea na matatizo na kushuhudia vurugu, hasa upinzani ukizuiliwa kuendesha kampeni yao na kutawanywa na polisi. Muungano wa upinzani Lamuka wasema hautakubali matokeo iwapo yatakuwa mbaya.
Na ile inaleta shida sana. Siku yenye tunakatala hivi, tunapenda amani na usalama kisha machaguzi, tunapenda batu bakachagua batu yabo bajue kama benye tulibachagua baongozi ya inchi njo bale bale si tulibachagua. Tutaki mashini ichague kufashi ya mutu.
Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.